Ambayo imeharibiwa. Hakuna mali ya serikali iliyoharibiwa. Hakuna mwananchi pamoja na kukamata ambaye labda kwamba pamoja na kuwakamata lakini hakuna aliyeweza kuumizwa. Wote tuliwaachia bila masharti. Tulibaki na wale ambao tuna ushahidi nao. Lakini pia tunao
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakati. Karibuni tena ndugu jamaa na marafiki kwa video yetu nyingine mpya. Guys, kama wewe ni mgeni kwenye akaunti yetu, usisahau kusubscribe na kulike video zetu. Guys, unaona hii Telegram, kama una video yoyote ni share hapa kwenye hii Telegram, alafu nitaiangalia, tutakuja kureact hapa wote. So video yetu ya leo imenishangaisha. Unajua huyu askari mimi hata simuelewi. Kwa sababu gani watu waliokufa na watu waliotekwa na watu waliofungwa, yani anadai yeye ni watu 10 peke yake. Wengine sijui walikuwa ni 200 na kitu, sijui 300 na kitu, waliowashika na kwambia walioachia wote walifanya uchunguzi, waliona hawana shida wamewaachia, lakini watu waliokuwa ni watu 10. Ina maana huyu anaongelea kitu gani? Hebu nielezeni vizuri guys.
ambayo imeharibiwa. Hakuna mali ya serikali iliyoharibiwa. Hakuna mwananchi pamoja na kukamata ambaye labda kwamba pamoja na kuwakamata lakini hakuna aliyeweza kuumizwa. Wote tuliwaachia bila masharti. Tulibaki na wale ambao tuna ushahidi nao. Lakini pia tunao wawili ambao tunawashikilia kwa kosa la kujihusisha na kusambaza, kuhamasisha watu kujiingiza kwenye mitandao ya kijamii, ambao pia baada ya taratibu za kisheria zikikamilika, sheria itachukua mkondo wake.
Samahani, hao wawili katika hao tisa hawa ni zaidi.
9 hao ndio walikuwa wanajihusisha na swala la uchomaji wa matairi.
Hao wawili ndio mobilizing.
Wawili ni wale ambao tulikuwa na ushahidi kwa sababu ya kuhamasisha kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo kwa ujumla wake ni kama tunawashikilia watu 11 ambao tumepembua toka watu 300 ambao tulishika, tukapembua tukaona kwamba hawahusiki, ila walikuwa ni ushabiki na ule umri. Lakini baada hapo, baada ya kujadiliana, kamati ya ulinzi na usalama ikaridhia chini ya Mheshimiwa mkuu wa mkoa kwamba tuachie bure bila masharti.
Kamanda, swali la mwisho kwamba zipo taarifa zinazoenea kwamba kuna baadhi ya raia wameuawa, lakini pia kuna jeshi la polisi, baadhi ya wanajeshi la askari wako pia wameuawa. Labda tupate ukweli ukoje kwenye haya.
Hizo ni propaganda ambazo kwa kweli ni mojawapo watu ambao tukiwapata tutawachukulia hatua. Hakuna askari wa jeshi la polisi mkoa wa Kilimanjaro, wala hata kurushiwa jiwe hakuna. Hakuna mwananchi mkoa wa Kilimanjaro ambaye ameuliwa. Bahati nzuri hospitali zipo, mnaweza mkaenda. Na nyinyi si watu wa ndugu, hakuna mtu aliyepita au akaja jeshi la polisi kusema hajamuona ndugu yake. Kwa hiyo tulifanya kazi kwa kuzingatia nidhamu, haki, weledi na uadilifu, ndio ilitufanya tufanye kazi kwa weledi mkubwa. Lakini mshukuru sana mkuu wa jeshi la polisi Tanzania pamoja na kamishna wa operation na mafunzo Afande CP Awadhi kwa jinsi ambavyo walikuwa wakitupa training, wakitupa mafunzo na wakati mwingine kutupa maelekezo moja kwa moja. Ndio.
Hebu niambie huyu askari anaongelea nini? Mnamuelewa au mimi ndo nashindwa kumuelewa anachokiongelea? Kwa sababu huwezi ukasema hivyo ni watu 10 wakati ni maelfu ya watu na yeye anadai ni watu 10. Hivi inawezekana? Au askari wetu wamepatwa na nini? Mimi hicho ndo nashindwa kuelewa, wamepatwa na nini? Maaskari wa Tanzania wamepatwa na nini? Mbona kila askari akija pale anakuwa yani anaangalia tu nafsi yake, hataki kujua wananchi, hataki kujua nani. Kuna tatizo gani hapa? Kumetokea tatizo gani hapa la polisi wetu ambao hawataki kujali wananchi? Hilo ndo jambo ambalo nataka kulijua guys. Hebu mniambie kuna tatizo gani hapa sisi limetupata kama sisi wa Tanzania? Mbona tunashindwa kuelewana? Awe ni askari, awe ni raia kawaida, awe ni mtu yuko serikalini, watu wote yani wametawanyika, kila mtu anaangalia, huyu anaangalia kaskazini, huyu anaangalia kusini, huyu anaangalia magharibi, huyu anaangalia mashariki. Hakuna mtu ambaye sasa hivi anayefikiria mwenzie, anayemjali mwenzie, anayehurumia mwenzie. Kuna tatizo gani? Yaani ni jambo ambalo mpaka sasa hivi kila wakati najiulizaga, hawa askari wako sawa kweli? Au sisi ndo hatujielewi? Au tumepatwa na nini? Au kuna tatizo gani? Hebu guys, kama kuna mtu yani anaelewa sana, yani anaelewa sana tatizo hili, hebu niambie, niandikie hapo kwenye comment au hata ni text kwenye Telegram. Yani ni jambo ambalo kila saa naanza kujiuliza, hivi tumepatwa na nini? Kwa nini askari wetu na jumla, yani serikali nzima haina huruma na wananchi?
Wananchi wenyewe hawatakiani, huyu mwana huyu hamtaki huyu na huyu hamtaki huyu. Tumepatwa na nini Tanzania? Sisi ndio tulikuwa tuko watu ambao ni wapole, wanyonge, wanyenyekevu, yani tulikuwa tuna sifa za kila aina, lakini sasa hivi ndo sisi ndo tumekuwa majangili, magaidi, manini manini wa Tanzania. Kwa nini? Kuna tatizo gani? Tumepatwa na nini? Tumemkosea nani? Tunaadhibiwa kwa sababu ya nani? Hiyo ndo nashindwa kuelewa. E bwana guys, nashukuru sana. Kama ni mgeni kwenye akaunti yetu, usisahau kusubscribe na kulike video zetu. Guys, hii ndo Telegram yangu. Kama una video yote au una ujumbe wote unataka kuniambia, usisahau kwenda hapo kwenye Telegram unishare hapo, nitaangalia. See you next time guys. Bye bye.